Yes, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa ABT Media? Kama nilivyokuambia kipindi ni Maskani Poa. Kama unavyoelewa, huwa tunapiga story na watu mbalimbali, tunaongea nao vitu mbalimbali kuweza kujua tu kwamba ni nini ambacho kinafanyika ndani na nje ya Tanzania, au sio? Bwana, leo niko maeneo fulani hivi kunaitwa Chunya mjini, au sio? Hii ni wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Bwana, nimekutana na binti mmoja hapa. Najua wengi inaweza kama mnamfahamu au hamumfahamu, lakini kupitia leo Maskani Poa tutajua huyu ni nani na anafanya issue gani hapa town, au sio? Bwana, kaa na sisi.
Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa.
Bwana, inakuwaje?
Safi mzima.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa? Bwana, hebu mute kwanza, naona wameshaanza kukupigia. Uko busy?
Hapana.
Aha. Kwa majina unaitwa nani? Majina yako halisi?
Naitwa Lea Msafiri Mwasenga.
Lea Msafiri Mwasenga. Bwana, wewe unafanya issue gani hapa town?
Ah, sina issue kwa bado sasa nasoma.
Ah, unasoma. Upo form ngapi?
Form 6.
Form 6.
Ndio.
Mbona kama kadogo? Form 6 gani? Unaongea uongo ni?
Hamna, ni kweli nipo form 6.
Shule gani?
Nasoma Mbeya Sangu.
Ah, Sangu. Okay, bwana, una nickname yako. Nickname yako unaitwa nani?
Chunya Lady.
Chunya Lady.
Ndio.
Kwa nini Chunya Lady?
Hamna tu kwa sababu ni utambulisho wa nyumbani.
Wewe ulifikiriaje ukajiita Chunya Lady?
Niliona yani nitafute jina unique ambalo litanifaa, ambalo litanitambulisha mimi.
Kwa hiyo hakuna Chunya Lady mwingine yoyote zaidi yako?
Hapana, hamna.
Au wapo ila sio kama wewe?
Hapana, nipo peke yangu.
Uko peke yako?
Ndio.
Okay, sawa. Mimi nataka tuanze kwenye safari yako ya maisha. Ulivyokuwa unasoma, umesoma shule ya msingi, sekondari na mpaka huko advance umesoma wapi?
Nilisoma hapa Chunya mjini, shule ya primary, nikasoma nanilia sekondari, Itewe sekondari, nikaja nikapangiwaga Lupa.
Shule ya msingi.
Nikahamishwa nikaenda kusoma Mbeya. Ndio sasa nipo form 6.
Okay. Bwana, ulifaulu wastani wangapi form 4 pale ulipata ngapi?
2 2 ya 21.
Tu ya ngapi? Kumbe kichwani zipo. Mtu akiangalia peji yako ile ya Chunya Lady anaona kama vile mtoto fulani ambaye namna gani vipi? Bwana mpenzi mtazamaji, hawa ndo wale ambao wazazi wao waliwaambia msicheze nao, lakini sasa hizi mnaomba ushauri kutoka kwao, au sio? Bwana, sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Wewe kama Chunya Lady, ile akaunti yako ya TikTok imeenda sana. Ulitumia mbinu gani?
Ah, sikutumia mbinu, nilikuwa naangalia tu kama mfano kama yule pale, kwa nini anapata viewers wengi, kwa nini iwe mimi? Nikaanza kufight na mimi nipate kama wale wanavyopata wenyewe.
Ile akaunti ulinunua au ulianza nayo mwenyewe?
Ah, nilianza nayo mwenyewe.
Followers 0.
Followers 0 kabisa.
Sasa hivi
Sasa hivi nina 113.5.
taja namba 113 point ngapi ndo followers yao? Taja namba ile inasomekaje?
Laki moja.
Ehe.
113.5K.
Followers 113,000. Haya, okay, tuje kwenye hao followers na hiyo akaunti yako ya TikTok ambayo imetembea kinoma noma. Hivi akaunti zako zingine zimetembea kama hiyo?
Ndio.
Ehe, nitaje followers wa akaunti zako zingine.
Nyingine nayo 17,000 ambayo ndo natumia mdogo wangu.
Hiyo ni akaunti gani?
Hiyo Teddy Musa.
Ah, no, namaanisha akaunti zako wewe.
Yaani
TikTok tumeona 113,000. Tunakuja Instagram, tunakuja Facebook.
Instagram sio mpenzi sana wa kutumia na Facebook natumiaga TikTok peke yake.
Okay. Haya, unafaidika nini na followers 100,000 kwenye TikTok? Bwana, tuna billboard ambazo ni kwa ajili ya matangazo. Hizi billboard ziko sehemu mbalimbali hapa Tanzania, nikimaanisha kwamba ndani ya Mbeya, lakini pia Mbeya tuko ndani ya wilaya ya Chunya, billboard ziko barabarani kubwa za matangazo. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe mfanyabiashara, lakini pia wewe mtu ambaye unapenda biashara yako uitangaze, basi tangaza na billboard za ABT, kwa sababu ni billboard ambazo zinaonekana vizuri, ziko sehemu tumezingatia center, lakini pia ni billboard ambazo kwa gharama nafuu kabisa unatangaza biashara yako, na pia ndio billboard ambazo kwa mara ya kwanza unaweka tangazo lako kwa muda mrefu kabisa. Kwa mawasiliano namba zinapita hapo chini. Hizo ndo namba za matangazo, namba ambazo ukipiga simu hapo utaongea na wahusika kabisa na kukuelekeza nini cha kufanya.
Nafaidika kwa sababu kujulikana. Watu wananijua kwa sababu nataka nikuze kwanza akaunti yangu, nikuze na jina pia, ili nikija kuanza kazi zangu za sanaa isinilie ugumu.
Ah, kumbe wewe msanii.
Napenda sanaa.
Okay, unapenda sanaa gani? Kuimba, kuchora, kufanyaje? Wewe ni sanaa gani unapenda?
Ya sanaa ya kuandaa filamu.
Oh, producer.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa ABT Media, kipindi Maskani Poa, umemsikia Chunya Lady. Bwana, huyu mdada ni mtu mmoja maarufu sana kwenye wilaya ya Chunya na TikTok yake huwa inatembea sana akiposti vitu vyake, vitu kama hivyo. Sasa anakwambia kumbe yeye ndoto zake ni kuja kuwa producer wa mambo ya sanaa. Hii ndoto imekujaje kujaje?
Ilikuja kwa sababu kuna wasanii baadhi ambao wanani-inspire kwenda kwenye sanaa.
Okay, kama nani?
Kanumba.
Kanumba na kuinspire mpaka leo?
Hapana, yani nikiwa nikiangaliaga mambo yake napenda sana kumfuatilia vitu vyake vya zamani. Naipenda sanaa yake.
Okay, na kwa saizi tukiachana na Kanumba kwa sababu tayari ni marehemu, kwa saizi msanii ni nani anayekuinspire kwenye mambo ya sanaa?
Gabo.
Okay, sawa. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Rafiki zako au tuache kwanza, tuanze na ndugu zako. Ndugu zako wanachukuliaje shule na mambo yako haya unayoyafanya mtandaoni?
Wanachukulia kawaida kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Nani anayekusupport katika ndugu zako?
Kakaangu.
Okay, kakako anakusupport. Mama anasemaje kwenye mambo yako wewe, akiona akipita labda mtandaoni au ndugu zake, marafiki zake, hey, wewe mwanao mtu wasfu mtandaoni, wanasemaje?
Mamangu ana usemi. Anasema tu sawa tuangaliage tu. Siku moja na wewe utakuja kuwa kama au unavyotaka wawe.
Au wasumbui kwa sababu unafanya vizuri na darasani nini?
Wasumbui ila tu ananisihi nisome.
Ungekuwa unafeli ungekuwa ushaanza kukusumbua. Sema kwa sababu unaenda hivi umenyoka, naona ndo maana wanakuwa wanaona kama labda ni kitu fulani ambacho unafanya kama part time. Sasa kuna mchongo watu wanaotumia mitandao ya kijamii huwa wanaingiza pesa, wanaingiza hela, wanalipwa na wanaishi maisha yao kizazi. Wewe vipi kwenye hizo harakati? Watu hawakutafuti kufanya matangazo na wewe, akaunti yako ishaenda, watu 100,000 sio wachache.
Wananitafuta.
Tuelezee hapo sasa inakuwaje ukiwa wakikutafuta?
Wakinitafuta tunaelewana, kama nitakuwa sijatingwa na mambo ya shule naweza nikaenda. Ila kwa sasa nipo shuleni. Kwa bado yani nimeanza ila sio kivile.
Okay, mchongo ushapiga mchongo wa shilingi ngapi kwenye akaunti yako ya TikTok? Kama mchongo ulioingia, kama deal tutakayofanya tangazo na wewe, tunakuwekea mezani kibunda, uliweka shilingi ngapi?
150,000.
150,000.
Ndio.
Au sio? Ukafanyaje hiyo 150,000? Ukampelekea mama, ukafanya matumizi yako, ukafanya ukampa meneja?
Nilifanya kazi zangu mwenyewe.
Au kutoka fungu la 10?
Nilimpa na mama.
Okay. Chunya Lady, kuna t-shirt zimetoka zinaitwa sijui Chunya boy, Chunya girl, tuna nani, tuna nani. Watu kama hao. Mnafanyaje nao kazi na mnaishije nao vipi?
Tunaishi nao vizuri, tunashirikiana kuzitangaza wote hizi bidhaa.
Bure.
Hapana. Ananilipa. Ananilipa.
Shilingi ngapi?
90. 90,000.
90,000.
Kulingana na matisheti ambayo yatatoka. Ndio.
Okay. Mimi nataka nikuulize swali moja. Una marafiki mbalimbali, rafiki zako ambao umekuwa nao, wengine umekutana nao shule, wanalipokeaje hili swala lako au wanachukuliaje wewe kuwa mtu wa hivyo? Wanakusapoti au ndo ile watu wanasema hey, naye huyu?
Wengine wananidharau ila kuna wengine wananisupport, wananiombea mema. Hivyo.
Kwa hiyo wanaokudharau wewe unawachukuliaje?
Mimi sijali, watadharau ila watanionaga viwango vyenyewe nitafika. Sijali dharau zao.
Okay. Mpaka saizi kuna story yoyote ambayo ushai produce kama producer ambaye unatamani kuwa producer ukishamaliza shule? Kuna story yoyote ambayo ushaifanya?
Nimeandika.
Kwa hapo tunachosubiri ni ufike muda uanze kuna nini?
Ndio.
Ambayo wewe unaamini story yako kali ni ipi?
Kisasi cha Lilian niliandika story yangu.
Inaitwaje?
Kisasi cha Lilian. Wakati nipo form 3.
Hiyo story ni ya kufikirika au ni maisha halisi ambayo ushaikutana nayo au ni story gani?
Ni maisha halisi wanayopitia wanawake ya sasa. Ndio.
Okay, unawaambiaje watu wa Chunya na of course Chunya nzima, wilaya ya Chunya, una nini cha kuambia kama Chunya Lady ambaye wewe ndio umewakilisha wanawake wote wa Chunya?
Wajiandae kupokea mazuri kutoka kwangu, wasubiri nimalize shule.
Au sio? Shule umemaliza mwaka gani?
Mwakani mwezi wa 5.
Kwa hiyo ukimaliza shule tutegemee moto mpya.
Ndio.
Au sio? Eh bwana, hii ni ABT Media, kipindi ni Maskani Poa, niko na Chunya Lady, mwanamke ambaye ukimwona kwa kawaida ni kama ana mwili mdogo, lakini bwana issue zake anazozifanya mtandaoni sio poa, anakimbiza sana, akaunti yake inatembea, na kama wewe ni mpenzi mdau, lakini pia mtu ambaye unafanya biashara zako zote zote, basi make sure kwamba unaonana naye afu mnafanya biashara, mnaweza mkawa, si ndio?
Ndio.
Najua hauna gharama.
Ndio.
Au sio? Ni kukaa tu mezani na kuelewana.
Ndio.
Eh bwana, nini cha mwisho cha kuambia wapenzi watazamaji?
Nawapenda sana. Nawapenda sana.
Au sio? Chao.